Tumeamua sasa kama chuo kuanza ujenzi wa hosteli za wanafunzi hasa wa kike kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, kwa maana kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa kwa kuanzia, ili watoto wengi wanaojiunga na chuo kikuu hiki wapate mahali salama pa kuishi. Michoro imeshaandaliwa tayari na tunategemea jengo letu liwe na ukubwa wa ghorofa 8. Ni jengo kubwa, ghorofa 8, na kwamba baada ya hapo litakapokuwa limejengwa kwa takriban hiyo tuliyotaja bilioni 5.8, kutakuwa pia na uwekaji wa samani wa jengo hilo ambao pia tunategemea utagharimia kiwango kama cha bilioni 1.5.
Kuona ni namna gani tunaweza kuwatumia wadau mbalimbali kutusaidia kutatua changamoto badala ya kusubiri serikali kuja kutatua changamoto ambazo tunaweza kuzifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tunawaomba wadau mbalimbali mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya kutuunga mkono katika kulitimiza lengo hili.
Watanzania walio wengi walioko ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya waweze kuchangia ujenzi wa hostel hizi za kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya. Na hii ni mojawapo kipimo cha uzalendo kwa sisi wana Mbeya. Kwa maana yake ni kwamba na sisi tuweze kuunga jitihada hizi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu, na kwa kuanza tutaanza na ujenzi wa hostel za kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya, na bweni hili litakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 800, na hii tunakwenda kupunguza kabisa changamoto hii ambayo kwa sasa watoto wa kike wapo kwenye mazingira magumu sana, hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, masuala ya kupanga nyumba, kunakuwa na security, changamoto mbalimbali. Kwa sisi kama viongozi tunasema kwamba ili tuweze kuweka mazingira mazuri ya kiusalama ya kusoma ya mwanafunzi, sio usalama ule mwingine ambao kwamba anaweza kupata madhara labda kuuawa kufanya nini, usalama wa mahala pa kusomea.